Wanamtandao, poleni na majukumu na hongereni pia na majukumu. Bwana, video nyingine sio mpaka ziandaliwe studio, sijui ufanye hivi. Muda mwingine ukipata idea unaweza ukashare tu idea na watu. Jamani, kuna hili swala la kusaidia watu. Unajua kwenye kumsaidia mtu sio lazima uwe na pesa, hapana. Unaweza ukamsaidia mtu hata kwa mawazo au kwa namna yoyote ile ambayo Mungu anakuwezesha, na kwa kupitia msaada wako ukaweza kunyanyua watu wengine ambao wana pesa na kuweza kumsaidia yule mhitaji. Mfano mzuri tu ni video fupi nilizokuwa naziposti. Nilienda pale kituoni kwa sababu nilipata historia ya yule binti, nikaenda nikamrekodi, nikamrusha mtandaoni, watu wakamuona pale. Sikutumia hela zaidi ya labda muda wangu na labda tuseme MB za hapa na pale, sababu vitu vingine huwa tunatakiwa tuongee kwa kupitia ushahidi, kwa sababu kuna mwingine unaweza ukamuelezea kwamba sio lazima utumie pesa akaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapana, huwa pia napenda kuongea kwa ushahidi ili yule ambaye haelewi aweze kuelewa. Juzi hiyo video niliyoposti, nimeenda pale kituoni, nimemkuta mtu kama vile ana shida, nimeweza kutangaza taarifa yake, ameweza kuonekana na jamii, amechukuliwa na polisi, mpaka sasa hivi tumempeleka kwenye kituo cha afya. Hela niliyokuwa labda natumia ni labda kama ni kuweka gari mafuta na vigharama vyangu mwenyewe binafsi, lakini kitendo tu cha kwamba alisaidiwa na kwenda sehemu salama haikutumia gharama. Ni kitu ambacho Mtanzania yoyote anaweza akafanya, yule Mtanzania ambaye ana mapenzi mema na Watanzania wenzake. Kwa hiyo kuna vitu vingine havihitaji hela, vitu vingine tu ni usimamizi wako na vitu vingine ndo kama hivyo. Kwa hiyo angalau kidogo ndo naweza nikatoa ushuhuda huo hapo. Sio kwamba hauna hela ndo ushindwe kusaidia mtu, hapana. Hata mawazo tu yanaweza yakamfanya mtu ambaye ana hela sasa akasikia video yako na akakusaidia. Asanteni, tuwe tunasaidia watu ili Mungu awabariki.